Yes, bana, wakati ambapo timu yetu taifa ya Tanzania ikijiandaa kwa ajili ya mchezo wa kuwania kukata tiketi ya kuelekea kwenye mashindano ya AFCON 2023 dhidi ya kikosi cha Algeria, mchezo ambao kimsingi utafanyika usiku wa leo majira ya saa 4 kamili za usiku. Moja kati ya nyota ambao wanalipambania taifa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni mchezaji mwenye asili ya uongozi. Hapa namzungumzia John Raphael Bocco Adebayor, ni kiongozi na mara kadhaa pia alishawahi kupata nafasi ya kuvaa kitambaa cha unahodha ndani ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia ndio nahodha wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Sasa mahakama imeamuru John Raphael Bocco kulipwa zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Mahakama imeamuru Bocco kulipwa zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Nini ambacho kimetokea na kwa nini analipwa John Raphael Bocco? Karibu sana tukujuze kupitia VOT Media. Mara zote tumechangamka, tuko live. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Panakadimba Jacob Mlai na kupa taarifa kuhusu mahakama kuamuru John Raphael Bocco kulipwa zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Mahakama Kuu ya Tanzania imeamuru kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Princes Leisure, kwa maana ya kampuni ambayo inafanya shughuli zake hapa nyumbani Tanzania na iko Dar es Salaam, imeamuriwa kumlipa mchezaji wa klabu ya Simba John Raphael Bocco maarufu kama Adebayor shilingi milioni 200 kwa kosa la kutumia picha yake katika tangazo la biashara. Hukumu hiyo imetolewa Agosti 31, 2023 na Judge Mugeta wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ndiko ambako hukumu ilitolewa. Awali mchezaji huyo alikuwa ameiomba mahakama iamuru kampuni hiyo kumlipa shilingi bilioni 1 kama fidia kutamka ama kutumia ile picha yake bila kuwa na mamlaka nayo na kumlipa mrabaa wa asilimia 25 kipindi chote walichoitumia ile picha. Kwa hiyo John Raphael Bocco Adebayor alikuwa anahitaji takriban bilioni 1 awali, lakini mahakama imeamuru kwamba alipwe shilingi milioni 200. Tangazo hilo likiwa na picha ya Bocco lililotolewa katika ukurasa wa Instagram na kampuni hiyo kati ya Novemba 18, 2021 hadi Disemba mosi 2021, lilikuwa na ujumbe uliosomeka katika mtandao wa kijamii ukisema uondo wa ligi kuu unaendelea leo kwa mechi tatu, kubwa zaidi ni Simba watakuwa wageni wa Ruvu Shooting huko Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Siku za pesa zimerejea na kusambaa ndani na nje ya nchi. Yani ile picha mwisho wa siku ilisambaa pia ndani na nje ya nchi. John Raphael Bocco Adebayor. Kwa hiyo mara baada ya kesi kuchukua muda sasa imeamriwa yeye kuweza kulipwa kiasi hicho cha fedha. Bocco katika kesi hiyo aliyowakilishwa na wakili Innocent Michael na Gadi Kabele alisema kutumiwa kwa picha yake kulimaanisha amevunja mkataba wake na Simba na timu hiyo ilikuwa iko mbioni kumchukua ama kumchukulia hatua za kinidhamu kwa maana klabu ya Simba. Kesi hiyo namba 118 ya mwaka 2022 ilisikilizwa upande mmoja kwa kuwa mdaiwa aliondolewa katika mwenendo wa shauri hilo baada ya kushindwa kuwasilisha utetezi wake wa maandishi kwa muda ulio ndani ya sheria. Kesi hiyo ilisikilizwa na Jaji Mugeta Agosti 25, 2023 na hukumu hiyo imetolewa Agosti 31 na nakala ya hukumu hiyo imewekwa katika mtandao wa mahakama mahususi kwa ajili ya kuchapisha maamuzi ya sheria na kanuni bure mitandaoni. Hii ni taarifa ambayo imetoka na John Raphael Bocco anapaswa kulipwa shilingi milioni 200 za Kitanzania. Asante kwa kuwa na sisi. Hiyo tayari nimesha kusogezea kutoka hapa kukufikia hapo ulipo na unapotufuatilia hivi sasa. Asante, uwe na wakati mwema. Mimi ni Nahodha mstaarabu Jacob Mlai.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.